Hapana msoto left, right and center. Na mambo yenu yanakwenda vizuri tu.
Yeah, sure.
Mwenyezi Mungu anasaidia jamaa.
Yeah.
Dakika 53 baada ya saa 5 asubuhi, msikilizaji, huyu anaitwa Chime Green, msanii wa muziki. Ya mi nasema kwamba itakuwa ni muziki ya mapenzi kwa sababu unanielewa moja kwa moja kwa kusikiza tu. It's just a song that basically is talking about love. Nimepata muda wa kusikiza, anaweza sema kwamba ni kibao ambacho kinazungumzia hasa mapenzi na ujumbe ambao uko pale mkubwa sana ni ujumbe ambao unazungumzia swala zima la mapenzi. Nataka niweze kuuliza Chime Green ya kwamba katika mpango mzima wa watu wawili wakiingia kwenye safari ya mapenzi, je, utakubaliana na mimi ya kwamba kuna wakati kunakosa kuwa uelewano, na mara nyingi nini kinachangia haya maelewano kukosa kuwepo labda?
Mm. Ah, mara nyingi kitu kikubwa kinachochangia maelewano kutokuwepo, labda watu wote kutaka kuwa katika level moja.
Mm. Mm-hmm.
Katika mahusiano lazima mtu mmoja yuko juu, mwingine akuwe chini.
Okay.
Unaweza amua kama kuna kitu ambacho labda hakieleweki, inafaa mmoja anatulia, mnaelewana, huyu anazungumza, na inakuwa kama discussion whereby mwelewane hiki, umsikize mwenzako hiki na hiki na hiki, unaonaje, huyu mwingine azungumze.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Baadaye mkikushazungumza, muone point ina make sense, mkubaliane nayo, isikuwe ni kila mtu anataka kila kitu chake ikubaliwe.
Mm-hmm. Okay.
Ikuwe ni kiuchumi, huenda labda kuna wengine wanafanikiwaga, wanaingia katika ndoa, inafaa pale maelewano yanakuwepo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kubali mmoja akuwe juu, mwingine akuwe chini, hamwezi kuwa level moja nyi wote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Of course fahali wawili kwenye zizi moja waketi.
Mm-hmm.
Eh,
So kando na labda kuna vitu vingi ambavyo vinaweza pelekea pia katika mpenzi watu kukosa kuelewana, not only or necessarily kuweza kuwa on the same page. Uh, labda uh, mmoja anaweza kuwa ako na mahitaji mengine ama ako na matakwa mengine, but tatizo linaingilia kwenye communication.
mm, mm,
Kwa sababu mimi naamini ya kwamba hata wewe ukitaka kuwasilisha ujumbe wako kimuziki lazima ucommunicate.
mm, mm. Yeah, sure.
So basically mi naona kwamba communication is all like either way, hata kama itakuwa ni kitu kinatakikana ama solution inatakikana, communication is the foundation.
Mm.
Ama labda mimi ni kwa mawazo yangu, huko nje mnakutana na wanyamapori wakali. Ehe.
Communication, kwanza communication.